Nimejaribu kila namna, labda huenda anaweza akarudisha moyo wake.
Kaka, nimepata nafasi ya mafunzo katika kampuni ya kuzalisha plastiki.
Mbona kama hiyo sauti naifahamu?
Ila na jambo la muhimu sana. Basi nitajitahidi saa 9 nitakuwa nisharudi. Niache bana. Niache bana. Zai, hivi wewe una shida gani? Tafadhali naomba usiniguse tena.
Hapana Twizy, siwezi kukuacha, siwezi. Hivi ni kwa nini hauthamini hisia zangu Twizy? Ni mara ngapi nakuomba msamaha Twizy? Naomba unisamehe, najua nimekosea. Naomba unisamehe Twizy wangu. Nakuomba basi wewe una roho ya kusamehe babangu.
Zai, naomba uniache. Tena ukae mbali kabisa na mimi. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye unaweza kuishi na ndugu wawili? Wewe ni mnyama. Usichokifahamu ni kwamba kamwe siwezi kurudisha moyo wangu nyuma. Naomba uniache tafadhali.
Vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki nami?
Twizy, kwa nini unapenda kuyaona makosa yangu mimi? Mbona wewe unaishi na wanawake wawili kwa wakati mmoja? Na yote nafahamu, ila bado nahitaji turudiane, nakuhitaji. Twizy, mimi sio mgeni kwako. Bado nakupenda, mimi nakupenda babangu. Naahidi kuwa mwanamke bora zaidi ya yule unayemhitaji Twizy. Naomba unipe nafasi tena kwenye maisha yako.
Zai, iwe naishi na mwanamke mmoja au 10, yote ni maamuzi yangu. Naomba uniache na maisha yangu.
Twizy, Twizy. Twizy, Twizy, tafadhali naomba urudi unisikilize.
I'm sorry, sorry, sorry.
Hebu geuka nyuma utazame hiki ninachokiona.
Kuna nini tena?
Geuka.
Twizy, kwa nini unanidanganya? Wakati unatoka hapa uliniaga unaenda kuonana na mtu muhimu. Kumbe mtu mwenyewe ndio yule.
Sasa Naila, mimi hapo kosa langu ni nini? Au uongo wangu ni nini? Kwa sababu nilikuaga nikamwambia naenda kukutana na mtu, lakini sikukwambia ni wa jinsia gani au ni nani.
Sasa yule ni nani yako? Nimejisikia vibaya sana kuona lile tukio mbele ya rafiki yangu, tena yule ambaye anafahamu kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Unafahamu kila kitu? Kivipi yani?
Pazuri.
Hivi Twizy, una nini?
Nimefanyaje?
We unajua na kaka ametoka hapa sasa hivi, yani wewe utabaruza unajua.
Mimi simwogopi bana kakako. Si shemeji yangu? Yule shemeji. Shemeji haogopi bana. Sasa unajua nini? Kitu hiki hapa. Hiki hapo mbele.
We baba, ni nini hiki?
Tazama vitu hivi. Eh?
Wa nini sasa?
Ah, nimekuja nao. Yaani hapo natakaje? Nataka hapo upike vimanjumati vile, chapati, maandazi, bati bati za kutafuna kwa sababu leo tuna safari ya kutembea sana. Kwa hiyo ukipika tukaondoka hapo tumeshiba, tutakuwa nyama sana.
Yaani umefika sasa hivi, ukae, upikiwe, ule, ushibe nyumbani kwa watu.
Ah. Kwani kupika unachukua muda gani?
Awe. Unajiamini siku hizi?
Ah, ndipo nijiamini. Ah, washemeji. Nakaa kwa kujiachia. Pika basi.
Mimi mwenyewe nimechoka. Kama vipi tukapike sote?
Au sio? Ah, nionyeshe jiko.
Unaweza?
Kwa nini sasa nisiwezi? Twende bwana tukapike.
Kwanza umekuja na unga, mafuta unatoa wapi?
Ah, mafuta si dukani.
Una hela? Tajiri. Nakuja kaka. Nakuja. Aya. Karibu kaka.
Vipi, muda wote napiga hodi ulikuwa wapi?
Navaa.
Mbona hauko sawa?
Si nimekusikia unagonga muda mrefu ikabidi nikimbie nije kukufungulia. Na vipi, mbona na umerudi ghafla?
Nimesahau simu.
Ningejua ningekuletea.
Hebu nenda kaniletee vocha kwanza nje. Niletee Tigo.
Vocha.
Mbona kama huko sawa mdogo wangu?
Amna, nilikuwa tunafikiria safari. Si unajua kule kulivyokuwa mbali.
Ah, usichelewe. Usiunga huu. Nani kauleta unga ndani? Mbona hela kununulia unga sijamwachia? Wewe Mai, unaweza ukaniambia unga moto wapi?
Nimeutoa dukani.
Umetoa dukani. Mbona hela kununulia unga sijakuachia?
Kaka, umesahau kama na mimi najishughulisha siku hizi.
Eh. Wewe rudia tabia yako. Irudie tabia yako hiyo, nitakuonyesha. Ah, nipe vocha.
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Mimi natoka mdogo wangu.
Aya, safari njema kaka. Na mimi nitaondoka muda sio mrefu.
Unaelekea?
Kazini, kwani si tulishaongea?
Ah. Kichwa kina mambo mengi sana hichi.
Oh, Mungu wangu. Taratibu.
Nikatuvunjia maji.
Yaani leo nilikuwa nasema Israeli mkataro alikuwa amekuja. Oh.
Komando kipenzi. Jasho tiri.
Nimeshtuka. Oh.
Kimekushtua nini ndugu yangu? Na shemeji ndo kaingia ndani.
Mtu kwake. Yaani hapa hata mwenyewe kula sina tena.
Tupike, tupike.
Tuondoke tu bwana. Kuna joto.
Atupiki tena?
Twende tutajua huko mtaani.
Bwana, mtupike bwana.
Sija karudi tena kanikuta hapa.
Maliki Sole, umemwona Twizy akitoka humu ndani leo?
Twizy.
Kaka. Ni aje?
Niambie ndugu yangu.
Kama kaa.
Unyama mwanangu. Vipi tena? Naona mguu wa kutoka, unaenda wapi mwanangu?
Kaka, hii safari inaenda huko kwa Maya. Na nadhani nitakaa huko mpaka jioni.
Vipi? Madamu ushampanga? Anayo taarifa kama unaondoka?
Hapana, sijamuaga. Lakini nadhani nitawahi kurudi kabla yake. Na kama akiwahi yeye kufika kabla yangu mimi, endapo atakuuliza, mwambie hauna habari yoyote.
Sawa kaka, mimi sikupingi. Wewe kafanya yako ndugu yangu.
Basi poa ndugu yangu.
Poa ndugu yangu.
Tutaonana au sio?
Haina noma. Pamoja sana.
Maliki,
Ndio madam.
mbona kuongelesha uko kimya au unafahamu kitu?
Hapana, leo sijaonana naye kabisa, sijui chochote.
Da. Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa madam.
Bila shaka ameenda kukutana na yule malaya wake. Twizy, mbona unanitesa hivi? Natamani sana uwe karibu yangu na utambue kuwa una thamani kubwa sana kwangu.
Mimi nadhani leo ni siku muhimu sana kutengeneza kumbukumbu katika maisha yetu ya kimahusiano na binafsi. Kama nilivyokuambia, sitaki tuende kwenye photoshoot kupiga picha, ila nataka tucholane. Tucholane, mimi na uhakika kwangu mimi, kwa sababu mimi ni mchoraji wa kimataifa. Nitakuchora picha nzuri, afu naenda kubandika chumbani kwangu.
Na mimi mchoraji wa kimataifa pia, na kuchora picha nzuri naenda kubandika chumbani kwangu.
Tunaenda kuona sasa kati yangu mimi na wewe Nani ni mchoraji bora.
Tuanze, unaongea sana tatizo lako.
Anza kuchora. Mimi kwanza naanza kuangalia komo hilo ili nikianza kuandika nisikosee.
Na mwingine wa kunipa presha ndani ya moyo. Yeah, ani wewe peke yako, simoni mwingine. Masheri na mutema nangai waenda mbio baby oh. Si utende moyo utanipa pressure sheri na mutema nangai
Angalia huku.
Wapi? Wewe chora vya kwako. Usinigeuzie.
Haitakiwi utumie muda mrefu.
Ami chapu, chapu tunamaliza.
I'm done.
Huwezi kuwa tayari bana wewe. Usije kawa umenitoa kama jicho la ajabu ajabu.
Nakusubiri wewe.
Mimi nataka nikuweke mpaka nywele.
Mimi nishaziweka.
Alafu usinicheke, wanasema picha mpenzi. Okay. Kamba, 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 kamba. Sasa leo ndo nitajua kama unanipenda.
Taanza kukuonyesha.
Ah.
Tada!
Ah, hauko serious.
Kwa nini? Si
Mimi sijawa hivyo.
umechonga, umezingatia engo namna hiyo.
Eh? Ngoja uone sasa hivi. Pendeza mle mle. Nimesahau eleni, eleni.
Hamna shughuli uliofanya.
Eh?
Kuchora kote huko mpaka najichafua, angalia ulivyonitoa.
Angalia picha hiyo, picha hiyo. Yaani mimi hapa bibi, si unaona kipindi hiki ambacho natafuta kazi. Nikifungua sehemu ya kuchora watu nitapiga hela. Si unaona? Eh? Nzuri.
Kama yangu.
Ah, hiyo uongo. Au si makatuni hayo. Sawa, mimi hapa nenda kubandika chumbani.
Sawa.
Nitakuwa nikiamka na kuona. Alafu wewe kama wewe ndo Twizy wewe kaka hivi sijui utakuwa unamuona wewe. Ah, basi baby, thank you. Twende basi.
Muda umeenda.
So mbaya tumeongea, having fun.
Umeenjoy. Kweli.
Yeah.
Basi tuondoke.
Nikusindikize mpaka nyumbani.
Hapana.
Basi naishia pale katikati.
Sawa.
ndo maana kwako nimekuwa zuzu, sioni wala sisikii.
Teddy.
Wewe mwanaume suruali unasemaje?
Teddy, umelewa? Uko serious kweli?
Ndiyo, nimeelewa. Wanaume wenye pesa zao wameelewesha. Sio kama mwanaume suruali upo upo tu. Upo tu.
Baby, kwani ni nani huyo?
Huyu ni mfanyakazi wa nyumbani, lakini ana shida baby.
Basi mkatie simu tuendelee kuenjoy mpenzi wangu.
Teddy. Teddy. Shit.
Unanifaa, unanifaa, yeah.
Twizy, kuna kitu nahitaji kukuambia.
Ya, nakusikiliza.
Twizy, katika swala zima la mahusiano, ukitaka kufanya uchaguzi mzuri kwa mwanamke au mwanaume sahihi, mara nyingi uangalie kigezo cha muda wa kufahamiana au kujuana vizuri. Yaani ni kujua ni kitu gani anapenda kukifanya na kitu gani hakipendi kukifanya na kadhalika. Ukiangalia hivi vitu vyote mimi na wewe tayari tumeshavipitia. Uzuri mimi na wewe tumeanza kujuana toka tukiwa wadogo. Isitoshe mimi na wewe tumejuana kwa mambo mengi sana ambayo yanajitosheleza kwa mwanamke sahihi na mwanaume sahihi. Yaani tunafahamiana madhaifu yetu vizuri sana.
Nela, unamaanisha nini? Nashindwa kukuelewa. Au unafikiria nini kwenye kichwa chako?
Twizy, wewe ni mwanaume sahihi sana kwangu. Tafadhali, naomba tuanzishe maisha pamoja. Ikiwezekana tutengeneze familia iliyo bora. Na imani familia yetu itakuwa nzuri sana, na hata wazazi wetu wakisikia hili watafurahia sana. Naomba basi unikubalie ili tuanzishe maisha yetu rasmi. Naomba unikubalie please.
Da, huu mbona ushakuwa mtihani? Ina maana dada Nela ana hisia na mimi? Vipi kama nikimwambia sina hisia naye? Nitapata nafasi ya kuendelea kukaa hapa? Atanielewa na ataendelea kunisapoti? Sawa, nimekuelewa Nela, ila naomba uweze kunipatia muda kisha nitakujibu.
Unafikiria tena Twizy au unipendi?
Sijafikiria hivyo Nela, ila na imani hata wewe kabla ya kuniambia haya ulipata muda wa kufikiria, na kama unavyofahamu swala la mahusiano au ndoa linahusisha vitu vingi sana. Kwa hiyo nipe muda kidogo nifikirie.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nakupenda sana.
Na sifichi hisia zangu ziko wazi wazi, nakupenda siwezi ficha, oh baby, na sifichi.
You're my moonlight, all night, silali sipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa. Tumeshapinga mapenzi, nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye. Na mtema na ngai waenda mbio, mapenzi matamu ulonipa siwezi simulia, nitakufa na moyoni nimeshakuweka.